Shahru Ramadhan Mubarak.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ya Ramadan, Ramadan, Ramadan Mubarak. Ya Ramadan Mubarak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-karim wa huwa Qur'anun majid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aya tuliyosoma ni aya ambayo kwamba iko katika sura Al-Isra au sura ya Bani Israil, na ni sura ambayo kwamba au na ni aya ambayo kwamba inaongea kuhusiana na Al-Isra wal Mi'raj, yani safari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ardhini, kisha na safari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka ardhini hadi kufika mbingu ya saba. Na ni kisa ambacho kwamba ina faida ndani yake na mafunzo ndani yake, bil khusus kwa Waislamu, na ina miujiza ambayo kwamba haijawahi tokea dunia hii. Yani ni miujiza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anataka kuonesha udhma yake kwa watu, na alikuwa anataka kuonesha udhma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa watu pia. Qadhiya ya al-Isra wal Mi'raj ni wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam miongoni mwa masiku akiwa yuko mjini, bado mjini Makka, alipomjia Jibril, qala fa baina ana fi masiri, akasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, huku nikiwa katika safari yangu. Inshallah katika hii hatutatoka nje ya mada, bali tutaeleza hadithi hii na kila na kisa ambacho kwamba iliyokuwa ni yenye kutokea wakati ambao kwamba tulipokuwa katika msafara wetu au msafara wangu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba anasema idh nada munadin an yamini, ghafla akanadi mwenye kunadi an yamini, yani kutoka upande wangu wa kulia, akisema ya Muhammad, akisema akitoa sauti kwa nguvu. Hapo bado walikuwa wako safarini wakielekea Baitul Maqdis. Ya Muhammad, e Muhammad, falam ujibu, sikuwa ni mwenye kumjibu. Walam altafit ilay, na ule aliyeniita sikumgeukia. Thumma istaqbalatni imra'atun, kisha akanielekea mwanamke, kashifa an dhiraiha, alikuwa amefunua mkono wake, min kulli zinati, yani alaiha min kulli zinati dunya, mkononi mwake kulikuwa kuna mapambo yote ya dunia, yani mapambo yote ambayo kwamba utaweza kuipigia picha ya duniani. Faqalat, huyo mwanamke akasema, ya Muhammad, E Muhammad, undhurni, nitizame. Kumbuke huyu ni mwanamke lakini na yuko na mapambo yote mazuri ya dunia. Kisha akamwambia e Muhammad, e Muhammad, undhurni, nitizame, hata ukalimak, yani nitizame hadi nikuongeleshe. Falam altafit ilaiha, mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa udhma yake akasema kwamba falam altafit ilaiha, basi sikugeuka upande wake au sikumtizama. Thumma sirtu, kisha tukaendelea na safari. Fasami'tu sautan afzani, nikasikia sauti inayonitisha. Fajawaztu, basi nikaipita ile sauti. Fanazala bi Jibrail, Jibril tulipofika sehemu nyingine tukashuka naye. Faqala salli, akasema sali sehemu hii. Fasallait, nikasali. Faqala tadri aina sallait, Malaika Jibril akaniuliza, je, unajua ni wapi umesali? Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam la, akasema hapana. Au faqultu, basi nikasema la, hapana, sijui. Faqala sallaita bi Taiba, yani umesali mjini Madina. Taiba ni miongoni mwa jina ya Madina, sehemu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa wakati huu, na sehemu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo sehemu aliyohamia. Wa ilaya muhajaratuk, Jibril akamwambia kwamba hiyo sehemu ni Taiba, yani Madina. Wa ilaya muhajaratuk, na hiyo Madina ndio sehemu ambayo kwamba wewe utakuwa ni wenye kuhamia. Thumma rakibtu, kisha nikawa ni mwenye kupanda Buraq. Famadhaina ma sha Allah, yani tukaendelea. Thumma qala li, kisha Jibril akaniambia anzil au inzil wasalli, yani shuka, yani kumaanisha kwamba tulifika sehemu nyingine, akaniambia nishuke, tukashuka. Akaniambia sali, nikasali. Fanazaltu, basi nikashuka, wasallaitu, na nikaswali. Faqala li, akaniambia tadri aina sallait, je, unajua umesalia wapi? Faqultu, nikasema la, yani kwamba sijui nimesalia wapi. Faqala, yani Malaika Jibrail akaniambia kwamba sallaita bituri Saina, yani umesali katika sehemu inaitwa Turu Saina. Yani Turu Saina ni katika sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, kallama Allah Musa taklima, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni mwenye kumuongelesha Nabii Musa alayhi salam. Na hiyo ndugu yangu ukumbuke kwamba ni safari kwa gari, pengine inaweza chukua siku kadhaa, yani sio karibu, ni kwamba ni mbali, yani ni masafa za mbali, lakini Buraq kasi yake si ya kushabihishwa na chochote kile, yani ni sehemu, ni kasi ambayo kwamba ilikuwa tukiangalia sehemu fulani inashukia katika ile sehemu. Thumma rakibtu famadhaina ma sha Allah, kisha nikapanda Buraq, anaendelea Mtume, famadhaina ma sha Allah, tukaendelea na safari. Thumma qala li, kisha akaniambia Malaika Jibrail, inzil fasalli, yani shuka katika sehemu hii na usali. Fanazaltu wasallait, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba na nikashuka na nikasali. Faqala li, akaniambia tadri aina sallait, je, unajua umesalia wapi? Faqult, nikasema la, sijui nimesalia wapi. Qal, malaika akasema, Malaika Jibril akasema sallaita fi baiti Laham, yani umesali katika Bethlehem, yani sehemu ambayo kwamba Nabii Musa alayhi salam, Nabii Isa alayhi salam afwan, alikuwa ni mwenye kuzaliwa. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba manazil ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameshukia ni manazil kama nne, yani mashukio ni manne, sehemu ambayo kwamba ameshuka na akaswali sehemu ile. Ya kwanza amesalia katika Tiba, yani mji wa Madina. Alafu ya pili akashukia katika Turu Saina ambaye kwamba akaswali. Alafu ya tatu akashukia katika hii Beit Laham. Afa ni sehemu tatu kama sijakosea. Kisha akasema thumma rakibtu, kisha nikapanda farasi, afwan, kisha nikapanda Buraq. Famadhaina masha Allah, basi tukaanza safari.
Thumma qala li, kisha akaniambia Jibrail, inzil fasalli, shuka usali. Fanazaltu wasallait, nikashuka na nikasali. Hiyo ilikuwa ni magani ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuweza kutembea na malaika Jibril, malaika ambaye kwamba yani hatuwezi kuwa na tasawur aina yote isipokuwa tunapata katika hadith na tunapata kwa ayat vile malaika walivyo. Hasa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa anatembea naye. Kwa hivyo akasema wa ma'i Jibrail ila jambi, na huko niko na malaika Jibril pembezoni mwangu au kando yangu. Fawajadna Ibrahim, yani tulipoingia msikitini tulipata kuna Nabii Ibrahim alayhi salam wa Musa alayhi salam wa Isa alayhi salam. Tuliwapata manabii wanne, Nabii Ibrahim afa na manabii watatu, Nabii Ibrahim na Nabii Musa na Nabii Isa. Fi man shaa Allah, kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewezesha, min anbiya illa, yani kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewezesha mimi kukutana na wao. Kad jama'u ilayya, yani wamekusanyika kwa ajili yangu mimi, wamekusanyika mbele yangu ama kwa ajili yangu. Wa uqimati salah, na sala ikakimiwa, yani ikasimamishwa. Wala ashuku, na huku sina shaka, illa Jibril sayataqaddamuna, yani kwamba Jibril alayhi salam ndiye ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutongoza katika swala lile. Falamma istawau, wakati ambao kwamba tayari walikuwa wameweka saf, akhadha Jibrail bi'abdi, yani na Jibril alinishika mkononi mwangu, bi'abdi, faqaddamani, akantanguliza mimi, wa amamtuhum, na nikawa ni wenye kuongoza katika ile swala, wala fakhr, na hakuna fakhr yoyote. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hajifakharishi kwamba amekuwa ni mwenye kuswalisha Nabii Musa alayhi salam, amekuwa ni mwenye kuswalisha Nabii Isa alayhi salam, amekuwa ni mwenye kuswalisha Nabii Ibrahim alayhi salam. Hiyo ilikuwa ni nafasi kubwa ya mtume wetu, mtume wa zama zetu, mtume ambaye kwamba atatupatia shafaa siku hiyo ya Kiyama. Kisha baada ya swala na baada ya kila kitu, thumma qal, kisha akasema, yani thumma qala li, kisha akanambia Jibrail, malaika Jibrail, madha raaita fi masirik, yani umeona nini katika safari yako, ile msafara ambao kwamba kuanzia Makka mpaka hapa sehemu tulipofika Baitul Maqdis, ni nini ulichokiona? Faqult, basi nikasema, nadani munadin an yamini, kuna mnadi aliniita sehemu yangu wa kulia, yani upande wangu wa kulia. Faqala li, huyu anayenadi akanambia, afan, faqala li, akanambia malaika Jibril, awajabta, je umemjibu? Faqultu la, basi nikamwambia sikumjibu. Walam altafit ilayhi, wala sikumgeukia. Faqala li, faqala, basi akasema, dhalika da'i alyahud, huyu ambaye kwamba alikuwa ananadi ni mnadi wa Mayahudi. Lau ajabtahu, lau ungemjibu nidaa ile, au lau ungejibu mwito ule, la tawahadat ummatuk, yani umma wako ungekuwa ni umma unaofuata mila ya Kiyahudi, min ba'dik, baada yako. Thumma qala, kisha akasema malaika Jibril, madha raait, umeona nini? Faqult, basi nikasema, nadani munadin an yasari, mnadi mwingine aliniita upande wa kushoto. Faqala li, akanambia malaika Jibril, awajabta, je umemjibu? Faqultu la, nikasema la, yani kukumaanisha kwamba sikumjibu. Wala ma altafit ilay, wala sikumgeukia. Faqala dhaka da'iya nasara, kusema kwamba yule ni mnadi ambaye kwamba alikuwa anaita faqala dhalika da'iya nasara, akasema kwamba huyo mnadi ni mnadi wa kinasara. Lau ajabtahu, lau ukimjibu, latanasarat ummatuk min ba'dik, umma wako ungekuwa ni umma wa kinasara baada yako. Thumma qala, kisha akasema, madha istaqbalak, nini kilichokutokea baada yake, yani nini ulikutana nacho Mbele yako? Faqultu, basi nikasema laqitu imra'atan, yani nilikutana na mwanamke kashifatan an dhiraiha, mwanamke ambaye kwamba dhiraa yake ilikuwa iko wazi. Min kulli zinatin, min kulli zinati dunya, yani mkono wake ulikuwa uko na mapambo kila aina. Faqalat, akasema ya Muhammad, e Muhammad, undhurni hatta ukallimak, akaniambia kwamba e Muhammad, nitizame hadi nikusemeze. Faqala li, basi malaika Jibril akaniambia afakallamtaha, je, uliongea naye? Faqultu, nikasema la kallamtuha, yani si kuongea naye, walam altafit ilaiha, wala sikumgeukia. Faqala, yani hapa ni nukta muhimu sana. Kwa nini mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakugeukia yule mwanamke ambaye kwamba alikuwa yuko na mapambo yote ya dunia? Faqala, akasema malaika Jibril, tilka dunia, basi hiyo ni dunia iliyokuwa inakunadi. Walau kallamtaha, lau ungemsemeza au ungemsemesha chochote, lakhtarat ummatuka dunia, yani umma wako ungechagua dunia ala al-akhirah, ingechagua dunia badala ya akhira. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Kufikia hapa insha Allah tutakuwa ni wenye kuendelea safari ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanza mbingu ya kwanza na kuendelea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shahru Ramadhan Mubarak.
Ya Ramadan